Ndugu zangu, hilo swala la kujifaharisha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza toka kwa Bi Aisha radhiyallahu anha, anna almar'ata qalat ya Rasul Allah. Bi Aisha anasema hakika ya mwanamke alisema kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza Mtume, aqulu inna zawji a'tani ma lam ya'tani, hakika mme wangu amenipa kitu ambacho kwa hakika hajanipa, lakini nimesimulia watu kwamba mume wangu kanipa, mume wangu kanipa, nasimulia mbele ya watu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipi hapo Mtume unasemaje? Mwanamke kila jambo anasimulia, hey, nimepewa na mume wangu, nimenunuliwa na mume wangu. Kumbe ni uongo, mara nyingine hata sio mume wake, amepita tu kwa jirani kampa. Almutashabbi'u bima lam yu'ta, yeyote ambaye anajishibisha kwa jambo ambalo hajapewa, anashiba kwa chakula ambacho hajala. Kalabisin thawbi zur, ni kama vile alovaa nguo ya uongo au nguo ya kufitinisha na mambo mengine. Sasa haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha nayo, tujichunge, tujichunge sana. Naomba sasa katika haya 50 nimetaja manne, tuishie hapo ili wengine waseme sawa. Niongeze manne jambo, nifike 10 itosheke, kwa sababu mambo ni mengi ya kuyasema na mashehe tuko wengi. Jambo la tano kwa mwanamke wa Kiislamu, inna lidhikri llahi ta'thiran adhima. Kama kuna mambo ambayo mwanamke ameghafilika nayo sana ni dhikri. Dhikri ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ina athari kubwa fi hayati almuslim arruhiyya wan-nafsiyya waljismiyya walijtimaiya. Unataka maisha mazuri kiroho, unataka maisha mazuri katika nafsi yako, unataka maisha mazuri katika mwili wako, unataka maisha mazuri katika jamii inayokuzunguka. Alaiki bihadha, jilazimishe na haya. Yepi? Dhikrullah, kumtaja Allah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallah alazim. Maneno haya hayahitaji uelekee qibla, wala hayahitaji utie udhu, wala hayahitaji utaharike min alhaidha wan-nifas wa damu alwilada, hayahitaji uwe tahara min aljanaba, inahitaji tu ulimi wako unaweza ukasema. Maneno haya mepesi kabisa, yamewekwa katika uwepesi huu, lakini wapi wanawake wana mistari yao bwana. Yuko tayari wakati anaosha vyombo akawa anaimba kataarabu kwa mbali, kile ya ujahilia alipotoka huko. Sasa hii ni hatari sana. Chukua dhikrullah, msabih Allah subhanahu wa ta'ala. Tasbihi inafanya kazi gani? Anasema hayatun lilmuslim, dhikri na tasbihi ni uhai kwa Muislamu. Tena uhai wenyewe uhai aina 3, 4, 5. Uhai wa kiroho, ukifanya dhikri roho yako inakuwa hai, upati msongo wa mawazo. Wanafsia, nafsi yako inatakata, hutamani vya watu wala hutopenda vya watu. Waljismia, mwili wako utakuwa mzuri hata usipooga. Yaani wewe usioge wiki nzima, leta tu dhikri, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, unatakata. Kuanzia leo mama wa Kiislamu usioge. Ndivyo tulivyoambiwa hapa. Lakini kuna watu kwa uelewa wao kweli ataenda kutoa ripoti kwa mume wake kwamba tumeambiwa tusioge. Sasa nafuta kauli, kinyume chake maanake tuoge, lakini kuoga kukubwa ni kufanya tasbihi pia, tusafishe miili yetu ndani. Si tunaoga kwa ajili ya kusafisha ngozi ya juu, tunafua kwa ajili nguo zetu zimechafuka. Haya, nafsi zetu zinaogaje? Roho zetu zinaogaje? Mioyo yetu inaogaje? Inaoga kwa tasbihi na tahalili na dhikr na takbir. Fanyeni hivyo, viwiliwili vitakuwa vimeoga. Lakini pia walijtimaia, tuoge ili tuonekane kwenye jamii kwamba sisi ni wasafi. Allah subhanahu wa ta'ala Amewasifu waja wake wema ambao amewataja kwenye Qur'ani suratul Al-Imran aya nambari 191, akasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Angalia suala la kumtaja Allah haikuwekwa specific area, yani kwa kuna mahala maalum kwamba ndio waze kumtaja Allah. Qiyaman, umesimama unafanya shughuli zako kwa kusimama, mdhukuru Allah. Wa qu'udan, umekaa kama hivyo ulivyokaa, mdhukuru Allah. Wa ala junubihim, na hata ukiwa umelala kwa ubavu wako usisahau kumdhukuru Allah. Huko ni kusafisha miili yetu. Ndugu zangu, jambo la sita, idha aradta alhadith fa iyyaki watta'adhum wattafasuh wattaqa'ur fi alkalami fahiya sifatun baghidha. Usia wa sita, unapotaka kuongea tahadhari sana, usijione wewe bora kuliko wenzako, usijione wewe ni fasaha kuliko wenzako, usijione wewe ni mzuri kuliko wenzako. Na wanawake baadhi yao sifa hiyo wanayo, kwamba nani tena hapa mzuri kuliko mimi? Ni nani alopendeza zaidi kuliko mimi? Ni nani anayeweza kuongea sauti laini kuliko mimi? Mama wa Kiislamu, sauti yako laini, nguo zako nzuri, umbile lako zuri, haitokuwa na manufaa sana huku uraiani. Manufaa yake yako ndani nyumbani kwako, kwa mume wako na familia yako. Kwa hiyo uzuri wako huku nje haumati sana. Wanasema doesn't matter. Kwa wale ambao wamesoma Kihehe, doesn't matter. Yaani uzuri wako wewe huku nje hauna kazi yoyote. Uzuri wako, sauti yako nzuri, mwendo wako mzuri, meno yako mazuri, ni nyumbani kwako na familia yako. Ama huku nje waachie watu waendelee kuzurura. Kwa hiyo ukitaka kuongea, usia huo maneno, faiyaki wa taadhum, usijikuze kwa kujiona wewe ni mjuzi. Na sifa hii ina mama ila marahim Allah, isipokuwa wale ambao Allah ameshawapiga muhuri wa peponi, kama wamama wa Iringa kuna muhuri wa peponi, qulu amin. Kuna mtu anashindwa hata kusema amin. Yaani umegongwa muhuri wa peponi bado umezubaa, qulu amin. Allahu akbar. Kuna masahaba walibashiriwa pepo afu wakaanza kulia, hawakufurahi. Toka wamebashiriwa pepo ikawa juhudi ndio imezidi zaidi kuliko vile. Wewe na nyinyi sije nikawadanganya hapa mmepigwa muhuri, ukifika sasa ndio umeacha kuswali na Ramadhani imefika usifunge. Usije ukanifuata nitakapokuwa nimeingia mimi. Kwa hiyo maana yake mkisifiwa mjiongeze, muongeze na juhudi, lakini sisi kwa macho ya dhahir wallahi tunawadhania kheri kwamba nyinyi ni watu wa peponi. Na hicho ndicho tunachokitaka. Usiseme inshallah. Yaani dua ukiombea sema amin. Ukisema inshallah maana yake akipenda tena Allah. Unamwambia Allah akipenda, yani akipenda wewe kuingia peponi. Sema amin, mwambie ya Rabbi taqabbal du'ana. Hicho ndicho tunachokitafuta peponi kule, sio kama hivi tulivyo, tumechuja. Tumechuja mno, tumechoka. Tumetoka sehemu kula saizi pale, eti tumekula. Shekhe wangu namwambia mbona chakula umalize? Anasema yani chakula siwezi kumaliza hivi, yani nusu sahani pia umalizi, tumechoka. Peponi hamna kuchoka, unakunywa maji pipa nzima. Chakula unakula ule mchele wa usangu wote ni wa kwako, unakula kwa dakika moja ule. Mambo ndo sasa. Unakaa na debe moja ndani ya nyumba miezi mitatu hujamaliza. Anasema mimi na allergy ya kula. Peponi hamna allergy bana, tule. Hakuna sukari, hakuna mwenye chumvi, hakuna pressure ya juu wala pressure ya chini wala ya pembeni. Ogopa bana, kila kitu sasa tukiogopa bana, mpaka haya maji tuyaogopa, imetolewa lebo. Tuyaogopa pia. Maisha gani haya ya kuogopana namna hii? Kwa hiyo jambo la sita ndio hilo, tukizungumza tusijifahari. Usiwe na tabia ya kujifaharisha, hebu jidogeze, kuwa kawaida mbele za watu. Hata kama wewe una khibra jambo fulani, usiwe kimbelembele kwamba wewe ni much no. Kila kitu unajua. Una sifa za wamama kama hao wapo sehemu fulani, kila kitu yeye anajua.
Unafahamu kupika kababu? Najua, unialike tu kwako. Unajua kusonga vitumbo? Nafahamu. Yaani kila kitu unajua kupika mlenda wa mkunungu? Najua, tena bibi yangu kanifundisha. Haula, wewe hakuna unachokijua. Unajua kuachwa? Najua, nishaachwa mara 4. La ilaha illa Allah. Mwanamke wa design gani wewe mpaka unajua hata kuachwa? Kuna vitu vingine Allah atustiri na atuongoze katika maisha yetu. Jambo la sita, la saba, ihdhari kull alhadhari min as-sukhriya bitariqati kalami al-akharin. Ili nalo pia lipo kwa baadhi ya wamama. Chukua tahadhari, as-sukhriya, kuwa na dharau. Acha dharau, bitariqati kalami al-akharin. Mwenzako anaongea pale, wewe unafanya dharau. Na hii tabia ipo sana sasa wanawake wenyewe kwa wenyewe. Acha dharau, kumdharau mwenzako. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, tena nidaa imekuja kwa wale wenye amini. Wewe ulioamini unakatazwa, je asiyeamini? Maanake makatazo ni makubwa zaidi. Sasa wewe ulioamini unakatazwa, maanake usifanye. Lakini maal asafi shadid, wanaoambiwa nao pia wanafanya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la yaskhar qaumun min qaumin, watu wasiadharau watu wengine. Hii ni jumla jamala, yani watu wasidharauliane. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko wanaodharau. Hii imeishia hapa, aya ingeishia hapa ingetosha, lakini sikiliza sasa, maalum kwa ajili ya kina mama, wala nisaa'un min nisa'in, kwa sababu tabia ya wanawake ni dharau asilimia kubwa. Wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, kwa sababu tabia hiyo wanayo. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda unayemdharau akawa ni bora kuliko wewe unayedharau. Tabia hiyo kwa kina mama ipo haipo? Tuache dharau, tuache kudharauliana, na hasa mwanamke kwa mwanamke. Yaani utafikiria mmezaliwa chungu kimoja. Na ndio maana sheria ya dini ikasema mwanamke pia asipande kwenye membari kutoa hutuba, maanake watamsema hapo mpaka ang'oke meno, kwa sababu sifa ya mwanamke kukosoa kila anachokiona kwa mwanamke mwenzake. Yule bibia amevaa kweli ushungi, lakini angeumechisha na eboebo fulani hivi angependeza sana, lakini kwa sababu hamnazo na yeye mwenyewe ndo anajijua, anajua, basi tumwache kama alivyo. Maneno yanaanzia hapo, yanaanzia hapo mpaka mtu anakosa mwelekeo. Kwa hiyo ihdhari, tahadhari kuweza kufanya dharau kwa maneno na kwa kejeli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ya aliyoipokea Muslim, almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake wa karibu sana ni Muislamu. Kwa hiyo maana yake Muislamu haitakiwi kumfanyia mabaya. Kwa kuwa Muislamu haitakiwi kumfanyie mabaya, basi aliyokuwa nje ya Uislamu pia ni aula zaidi kutokumfanyia mabaya, kwa sababu anaiga tabia nzuri kutoka kwako. La yadhlimu, hana desturi ya kumdhulumu Muislamu mwenzake, wala kumdogesha wala kumdharau. Bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim, inatosha wewe kuhesabika kwamba ni mtu wa shari kwa kuweza kumdharau Muislamu mwenzako. Ya ngapi hiyo? Ya ngapi? Ya nane katika usia 50, istamili lisanaki wa huwa ni'matun al'azima min Allahi alayki, utumie ulimi wako vizuri mwanamke wa Kiislamu, ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unautumia vipi? Mambo yako mengi ya kuyafanya. Al-amru bil ma'ruf, amrisha mema kuanzia hapo kwa watoto wako. Wa nahyu anil munkar, kataza mabaya. Wa da'watu ila alkhairi, fanya da'wa, walinganie watu waje kwenye khairi. Allah subhanahu wa ta'ala amelisisitiza hilo sana.
Nichukue mawili ya mwisho. La tisa, kuni mubtasiman daiman fa inna hadha la yukallifuki shay'a. Ili nalo pia limekosekana zama tulizonazo, na hasa kwa wale ambao wamebahatika kuolewa. Kuna mtu yuko kwenye ndoa ni mwaka wa 10 hajawahi kutabasamu. Hii ni hatari, Dr. Kahtani.
Mimi siwezi kukaa naye.
Kuni mubtasimatan daima, kuwa na tabasamu daima. Mwanamke uwe na tabasamu. Yaani mwanamke asipotabasamu anavyokuwa mbaya, mpaka unasema hapa nilikosea wapi? Tabasamu, tabasamu nalo limekosekana. Sasa lipi litapatikana ikiwa hata tabasamu ni sadaka kwa mwenzako? Watabassumuk fi wajhi akhik sadaqa. Na hilo nalo pia limezungumzwa na Mtume. Hatusemi mambo kufurahisha watu, hili jambo linahusu mwanamke. Atabassum daima, mwanamke inabidi atabasamu muda wote, asijulikane sasa amekasirika, sasa amenuna, sasa amechukia. Yani yeye tabasamu linatoa taswira nzuri, hata kama mwanaume amevurugwa namna gani, akikutana na tabasamu la mke wake the first time, yale mambo yote aliyotoka nayo huko ameyaacha nje huko, anaingia nyumbani akiwa salama. Ziko wapi tabasamu Muhammadeni ndani ya nyumba zetu? Tabasamu mmezipeleka wapi kina mama wa Kiislamu? Mbona kesi nyingi tunapokea mashehe, bwana hao wanawake wafundeni sana ndani ya nyumba, wallahi house girl anaweza akawa na tabasamu, yani smile mpaka unaona roho unachanua, wow, smile ya house girl. Lakini mwanamke anaweza akaja yani kama mgambo, anakuamuru nenda kaoge jinsi ulivyoamriwa, nenda kaoge maji tayari. Anakusogezea chai mezani jinsi anavyokuamria. Kwani hujui kama chai iko tayari kule nani sitting room? Yaani ndio umeshaambiwa hivyo. La ilaha illa Allah. Sio kwa wanawake wa Iringa tabasamu ni full light. Yaani kama ni ile taa ya gari kuna dim light na full light. Wanawake wa Iringa tabasamu zenu ni full light. Hatuzioni lakini zinaonekana huko nyumbani tunasimuliwa. Allah warehemu mkiwa bado mko hai na mkiwa mmekufa. Ili la mwisho nitaliacha kwa ajili ya baadaye, niseme haya 9 ili yabaki 41. Ndugu zangu kina mama, kwa sababu ya kuchunga wakati kwetu sisi lakini na kwenu ninyi. Kwa hakika hili jambo lilikuwa linaruhusiwa, tungeweza kukesha, lakini haiwezekani. Mimi kwa haya machache niliyozawadiwa, nilitamani niyaongee yote na ni mazuri kweli kweli. Niombe niishie hapa kwa sababu wenzangu watakaokuja hapa ni madoktoro. Mimi ni doktori mdogo mdogo, nimetunukiwa juzi juzi tu hapa udoktoro. Sasa unajua kama mimi doktori. Niishie hapa, lakini niseme mwisho kabisa na niwaombee dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, awape maisha mema, awape afya njema, awape istiqama katika dini hii na tufe katika msimamo huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.